Na naweka kiti hapa ili niweze kumkaribisha rafiki yake na Gigi aliyosafiri kutoka Nairobi nchini Kenya, ili basi na yeye aweze kusema ya kwake kuhusiana na episode, lakini I'm sure pia tutakwenda kusikia mengi kutoka kwa Eric Omondi. Pigeni makofi mengi kwa Eric Omondi tafadhali. Please join me on stage.
Asante. Naomba tafadhali tumpigie Gigi na mama makofi tena tafadhali. Asante sana Gigi, thank you very much for honoring me with this invitation, kwa kunialika. Gigi nimemjua miaka mingi. Mara ya kwanza mimi kutana na Gigi mlikuwa unafanya, alikuwa Vixen wakati ule. Nilifanya wimbo wa Harmonize na Dully Sykes. Ile inde inde. So amekuwa rafiki yangu. Mimi nasema Gigi ako multi talented. Namlinganisha na ndugu yangu anaitwa Jamie Foxx. Yule ni mcheshi kutoka Marekani. Jamie Foxx ni mwanamuziki, ni mwanasarakasi, ni actor. So Gigi ni musician, ni actress, ni vixen, ni supermodel. Na mimi I think nikiongea hapa leo nimefanya reality show na Gigi inaitwa Wife Material. Na leo umenipata leo. Manake what I expected, what I predicted is not what you gave me. So hiyo kwangu ni plus kwa sababu tumpige makofi tafadhali. Sisi wote tulingoja tukatamani reality kianza iwe ni chupa zinaruka left, right, center. Ila I don't know what the producers were going for, but kudos, because leo mumeintroduce a character anaitwa Lisa. Ni Lisa, sivyo? Mama anaitwa Lisa. And I think hiyo ni very smart because sisi wote tunamfahamu, tunamjua Gigi mpaka tunamuexpect afanye hivi aende hivi. Ila leo producers, directors, script writers, kwa sababu kusustain reality show for one season and the second season and na ikuwe interesting, unahitaji characters. Gigi tunamfahamu mpaka tunamwambia tuna expect chupa na tutazipata. Mimi namjua atatupa chupa, yeah? Ila leo tunamwongelelea a new character. Even though venye Eric Omondi alikuwa discovered kwa Churchill Live. Manake ile siku ya kwanza Churchill alikuwa anajulikana, alikuwa na Ridiculous. Ila siku ile episode aliniintroduce kwa episode ya tatu, akanipa the show was 45 minutes. Churchill akanipa 23 minutes, I'll never forget. Na kuanzia hapo Eric Omondi wakajulikana Kenya. So leo Gigi ameintroduce a new character, not just to the reality show but to Tanzania, sivyo? Tupige makofi tafadhali, script writers. Very nice. Secondly, kuna kuanga na the person and the character. Kuna Gigi the person namjua, na kuna Gigi the character. Ila ile reality show tulifanya na Gigi ilikuwa na lot of scripting, yeah? Nakwambia tulifanya, ilianza Monday, by Tuesday, by Thursday tulikuwa tumeshikwa, tulikuwa korokoroni, sivyo? Tulikuwa ndani siku mbili because that is the Gigi you guys know. That's the Gigi. But pia kule kulikuwa na a lot of kesho tufanye hii, twende hapa, tufanye hivi to achieve hii. Ila leo nimeona reality. Nimeona reality. So pengine hajatupa ile character, ametupatia Gigi the person, si ndio? Ila mimi nimefurahia sana. Nataka kupongeza kwa sababu kama mwana East Africa umekuwa wa kwanza kutupa, I don't know, pengine Tanzania imekuwa nazo mengi ma reality show, lakini Kenya bado hatuna, ya? So tumpige makofi tafadhali. I think ni kubwa sana. I know nimeongelesha Gigi na I know the next episode and the next episode itakuwa better and better. Na venye alisema, anaitwa nani dadangu amevaa red pale? Anaitwa Diana Nyanga. Wewe umenipata na mimi nimekupata. I think the TV station or the scriptwriter knew what they were doing. Even though nakubaliana na kina Shishi, ila pia katika comedy lazima usianze na ile joke kubwa sana. Hiyo ni joke ya kutoka stage. Unakuja unapiga joke ile nzuri, ile nzuri kabisa, alafu ile kali kabisa. So I think this is the first episode, and hata kule Kenya, even though tulianza show yetu ya Churchill, and this is very mature. This is This means hii show itaenda mbali. If you kuna watu wengi wana produce alafu wanaweka hewani tu. Ila leo umeketi chini, tunakuchambua, tunakuambia, inamaanisha itakuwa better, itakuwa better na itakuwa better. Tuwapigie makofi tafadhali. Nimeshukuru sana. Pia nimeshukuru kuona ndugu yangu, ako wapi ule MC? Bro, ubarikiwe. Sio wewe. We ni MC mkubwa, nasema huyu mwenye ndevu huyu. Ah? Mpoke. Kaka wewe nakuheshimu sana. Nakuheshimu. Njoo, njoo basi kaka. Njoo, njoo. Sio mbona mnanichanganya? MC mwenyewe. Mpoke tulia. Tumpige makofi tafadhali, kazi nzuri sana. A very professional guy. Bro, kuja Kenya utufundishe ku MC. Kenya tunajua tu nini? Tunajua tu kuchekesha na kuimba saa zingine, but hatuna, we rarely have this kind of, tumpige makofi tafadhali. Tanzania mko na mnaelewa showbiz. Ha? Ni ma MC wenyu venye mnavaa. Hata hizi ziko inspired na kina Marioo, sivyo? Sasa hata venye umevaa, unafanya MC poa. Hata rais wenyu. Wapi makofi ya mama tafadhali? Umeona nini? Umeona picha za president, yeah? President Samia, umeona kila president ako na picha binafsi, yeah? Picha ya Obama ile official ilikuwa Obama anafanya hivi. Kisha picha ya Uhuru Kenyatta ilikuwa picha ya Samia. Ushaona ya picha ya nini? Museveni ile official. Ila Tanzania mpo sawa kabisa. Bro, naona unapiga keys hapo. Unataka kunipa kitu nini? Ipo sawa, sivyo? Tanzania pia tunawapongeza sana. Gigi, you've made a very big step. Actually, nimeposti kitu hapo, enda uone ma comments. Kuna comments 10, 7 ama 11 hapo, watu wa Kenya wanaongea, wanasema kwani Watanzania kwa usanii watatuacha kwa kila kitu. Yeah, kwa sababu uzinduzi umefanya muziki mmetuacha kidogo hatua, kuigiza mmetuacha kidogo hatua, yeah. Ndugu yangu pale ule wapo ule ndugu yangu Mganda half caste ule anaitwa nani? Morris. Nyinyi hata siku hizi sijui kama mnaimba Uganda. Uganda si hata kama mnawacheshi. Ila Tanzania ningependa kuwapongeza kwa ujumla kwa kupeleka sanaa mbele. Hata wimbo zenyu bana. Dodo, nakwambia mazee, kumekuwa na competition hapa, nani mrembo kati ya wasichana wa Tanzania na wa Kenya. Wanaume wapi wa handsome, yeah? Na leo wameuliza which is the most between Kenyan men and Tanzanian men who are the most romantic. Nimeulizwa pale nje na wanahabari, nikasema wa Tanzania kwa sababu wa Tanzania ni kwa sababu ya your type of music. Tangu enzi za nikiwa mchanga alikuwa nani? Z Anto. Huyu wa kidato kimoja anaitwa nani? Kidato kimoja alikuwa anaitwa nani? JI. Yani mko na sentimental ngoma za Tanzania, very sentimental, yeah? Yeah? Sio kama za Kenya ama Uganda. Uganda pia wako na very romantic songs, ila ni venye wanaimba. Ushasikia venye wanaimba? Wanaimba ni kama ni vita, ni love song lakini kama ni vita. Nina valu valu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana na uko nayo ngoma? Ha? Huyo anaitwa Chameleone, yeah? Ni kama wana nguvu sana, yeah? Okay, Kenya sitawaingilia. Sitaingilia wa Kenya, yeah? Ila wa Tanzania wanapeana mapenzi kwa nguvu sana, yeah? Yeah? I will love you every day. Hey, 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 hey. Ila huku mazee Tanzania mmetulia tu, yani sentimental tu. Eh? Eh? Kenya utakuneka kwa shida wewe. Natafuta msichana atani excite kama yule msichana wa Wamini Taita. Vita tupu. Tanzania mpole tu, unanipenda we, unanitenda pia. Ila tunawapenda sana Tanzania kule Kenya. For real, for real, Rosa. Me, I enjoy. I tell Kenyans I am a Tanzanian because it's just so cool. It's just so cool how you guys perform. Huh? Hamna.
Pengine wewe Rosa. Ah? Watanzania hawapendi wote wote, hata wenye mna perform bana. Ah, hebu nipe hapo ngoma moja, nipe mtasubiri ya. DJ, wapi makofi ya DJ tafadhali? Unaona? Shikilia DJ, shikilia DJ, shikilia DJ. Ah, unaona ngoma kama hiyo? Ushaona watatumia Alikiba ama Diamond, sivyo? And I've been telling my Kenyan brothers, yeah? Churchill aliniambia, when you're a performer, whether we ni mcheshi ama musician, target the women always. Target mwanamke. Manake boyfriend wake ama bwanake amelipa ili afurahi. So anaambia always target if the women are laughing. Hata nyumbani mama akifurahi kila mtu ame, sivyo? So that's what Tanzanian people have done. Yeah, with their music, with their culture, with their, hata performance. Ukiona venye wana perform, nilimwona Diamond juzi, hebu nipe ngoma. Nipe ngoma. Anzisha tena wana perform, yani wako soft, wako romantic, yani wanatembea pale, yeah? Hata Alikiba anainua kidogo pale, pale kidogo, yani ushaelewa, yeah? Hey! Uganda, hebu uko na ngoma yote ya Uganda? Ya kwanza Radio and Weasel juzi tumekuwa na show huko ya kina Kansiime. Yaani hata dodo na ni love song. Hebu nipe ngoma moja ya Radio and Weasel. Nakwambia ilikuwa shida. Ni vita. Hadi hakusimama kwa stage. Walikuwa kule tu. Wachilia ngoma. DJ. Ule jamaa alikuwa juu ya viti. Yaani hakutumia stage bana. Alikuwa kule ndani. Ha? Ameruka kule, alikuja amechukua pombe ametumwagia. Hiyo ni love song by the way. That's a love song, yeah. Kenya, wewe usineke kwa shida. Kenya nishakwambia. Kenya umesikia. Hawa wasichana wainame ama wainuke? Wainame. That's a love song. Yeah, it is. Yeah, it is a love song. It is a love song. Ila yangu ni kusema asante sana Gigi kwa kunialika, kwa kunipa Kiswahili ngumu. Kunipa msukumo, whatever the word is, yeah, kuni encourage, yeah, to keep going. As I finish, Gigi ameniita leo kwa sababu tumekuwa naye kwa reality show, sivyo? Ambayo kulikuwa na chupa zikivunjika. Lakini haikuendelea, ilikuwa 3 episodes, sivyo? So mkikosa kuwa na chupa, msikuwe na mbio za kuwa na chupa, sivyo? Yetu ilikuwa na chupa sana, iko YouTube, enda watch. Haikuenda 3, ilikuwa 2 episodes. Ya kwanza ilikuwa na ulipiga Waganda na ndoo na majag. Second episode kulikuwa na chupa banange banange, but it never went anywhere. So I like what you guys are doing as a producer. There's one of us here. I understand what you are doing. The TV station, just keep developing. Venye naenda hivyo, venye naenda hivyo, it will be the biggest reality show in Eastern Central Africa. In fact, in Africa. Si ndio? Tumpige makofi Gigy Money tafadhali. Mbarikiwe sana. God bless you. Asante bro.